Nasema majeshi ya kiroho. Sema majeshi ya kiroho.
Majeshi ya kiroho.
Sasa majeshi ya kiroho yana pande mbili. Pande ya kwanza ni majeshi ya Mungu na pande ya pili ni majeshi ya shetani. Kumbuka hapo mwanzo Mungu aliumba malaika. Unajua tunaposoma Biblia hii, Biblia haionyeshi wazi, haiongelei sana kwa sababu haitaki mjue mambo ya kuzimu na kadhalika. Lakini naeleza Mungu aliumba malaika. Kati ya malaika aliowaumba ilikuwa ni 1000 mara 1000 mpaka mara 7. 1000 mara 1000 mara 1000 mara 1000 mpaka mara 7, kwa sababu utimilifu wa Mungu ni 7. Kwa aliumba majeshi 1000 mara 1000 mara 1000 mara 1000 mpaka mara 7. Sasa ukizidisha kwenye calculator inaweza ikazima
Amina.
calculator hiyo.
Yes.
Alafu sasa malaika mmoja anakadiriwa kuwa na urefu wa futi 9 na pointi kadhaa. Na wengine wale maskari, wale majeshi wale wakuu wanakadiriwa kuwa na futi 14 urefu. Sasa niambie kama ni mrefu kwenda hivi, uwezo upana wake ukoje? Sasa hao malaika wana aina. Kuna maserafi, unaona?
Amen.
Kuna malaika wa kawaida ambao sio wanaitwa majeshi. Majeshi tu yenyewe yanaitwa majeshi.
Amen.
Alafu kuna nini? Kuna maserafi, kuna makerubi. Ila ngazi ya kwanza ni serafini, wale makerubi, maserafini wale ndio grade 1.
Amen.
Halafu inafuata kerubi. Hasa Ibilisi anatoka kwenye kundi la kerubi, sio serafini.
Amen.
Yaani shetani alikuwa kwenye kundi la kerubi, akiwa kiongozi katika kundi la kerubi. Serafini hakuna aliye hasi. Fahamu hiyo.
Amina.
Ila hapa kwenye kerubi hapa na wengine kutoka chini aliweza kuwawini. Akawachukua baadhi yao moja ya tatu, akaenda akaunda jeshi la wanaompinga, wapingaji. Unajua maana ya shetani ni mpingaji.
Amina.
Tafsiri ya shetani ni mpingaji.
Amen.
Kwa hiyo wakaenda kuwa wapinzani wa Mungu. Kwa hiyo akawa Mungu alipomfukuza katika kule mbinguni, akamshusha kutoka mbinguni, akashuka huku duniani. Kipindi hicho dunia ilikuwa imejaa. Unajua Mungu alipofanya vurugu pale huko juu, mbingu zili, unajua silaha ya Mungu ni maji.
Amen.
Kwa hiyo ardhi ilipotea, yale mapepo kana yanaishi wapi? Chini ya maji. Chini ya maji. Mungu roho yake ikawa inakaa juu, kwa mujibu wa Biblia.
Amen.
Roho ya Mungu ikawa juu ya maji. Soma kitabu cha Mwanzo.
Amina.
Sasa alipotaka yani hii ni tunasema yani ni Mungu ana create mara ya pili dunia, anayagawa maji, nchi iwepo, bahari ziwepo, yani kajikusanya maji na nini kabaki nchi.
Amen.
Shetani akakutwa hapo.
Amina.
Mungu akasema hiki ni kiumbe kidogo sana kwangu.
Amina.
Ndio unaona ukuu wa Mungu. Hiki ni kiumbe kidogo sana kwangu.
Oh. Kwa. Amen.
Saizi yake ni mwanadamu.
Amin.
Na sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Amen.
Ndipo Mungu akaumba mwanadamu, akamweka hapa. Alipomweka hapa akampa mamlaka yote na utawala wote wa kutawala hii dunia na kila kiumbe kilichoko duniani, samaki, wanyama na kadhalika, vyote ni mali yake.
Amina. Amen. Amen.
Na shetani naye anasema na mimi hivi vitu ni vya kwangu. Ndio vita ya mwanadamu na Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anaposhindana na wewe, ashindane na wewe kwa sababu anakuchukia.
Amin.
Anashindana na wewe kwa sababu Mungu amemnyima mamlaka, amemnyima mara pa kutawala.
Amina.
Fahamu wewe tatizo lako na Ibilisi ni utawala.
Amen.
Mungu wala hana chuki na Ibilisi, yeye alishamhukumu tayari.
Amen.
Hana chuki naye. Sasa sisi tunatakiwa kujua mahali petu, thamani yetu, uwezo wetu, nguvu yetu, haki yetu.
Amina.
Ukishajua hiyo, hautaanza kulalamikia mtu. Utashindana na adui yako, unamshinda, unasonga mbele. Ndio maana mpendwa yoyote, kazi Ukiishi bila maombi, bila kupigana, utapigwa.
Amina.
Dunia nzima kimwili ina majeshi.
Amen.
Na jeshi lenye nguvu, nchi yoyote yenye jeshi lenye nguvu ndio inayotawala.
Amina.
Sio unajua hiyo, unafahamu hiyo?
Amen.
Amerika ndio ina jeshi, inakadiriwa kuwa na jeshi lenye nguvu na ndio inayotawala dunia.
Amina.
Unaona sasa hivi vita inayopiganwa hapa, nani awe mbabe wa dunia? Wewe utaona kama wanapigana wazungu pale, wanapigana na Warusi. Nani awe mbabe wa nini? Wa dunia. Ndivyo ilivyo hata sisi. Tukitaka kufanikiwa, niliwaambia hivi, ibilisi ni roho inayokaa kwa mtu.
Amina.
Matendo mabaya yote unayoyaona yanafanywa na watu ni ibilisi ndani ya watu.
Amen.
Matendo mema yanayofanywa na watu ni Mungu ndani ya watu. Kuna sehemu kwenye Biblia Yesu anaongea, alianza kuongea akasema, nilipokuwa hospitali mlikuja kuniona, nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona. Wanafunzi wake wakamuuliza, wapi Bwana, mbona hatujawahi kufanya kitu kama hicho? Akasema, mlivyowatendea hawa ndivyo mlivyonitendea mimi. Tafsiri yake ni nini? Unapokwenda kumuona mtu mwenye matatizo, kumsaidia mtu mwenye matatizo, kujali watu wa aina tofauti tofauti ambao wanaohitaji, mnamfanyia Mungu.
Amina.
Nguvu yetu iko wapi? Tunapopigana vita lazima tufanye vitu vya matendo mema, kuwafanyia wale ambao hawajiwezi, wenye shida, wenye uhitaji.
Amen.
Hapo Mungu ndiye amelala pale, nguvu iko pale.
Amen.
Sio naomba tu afu natulia. Hata kama una robo kilo ya sukari, ukimaliza maombi mpelekee muhitaji, alafu mwambie Mungu nimefanya. Nataka nikwambie, utajua tajiri yako kesho ni nani, atakayekukomboa ni nani. Anaweza kawa huyo mgonjwa unayemuona hapo, kumbe kesho anaenda kuwa rais wa nchi, kesho anaenda kuwa mbunge huyo.
Amin. Amina.
Kwambia huyu dada alinisaidia wakati na matatizo huyu, kumbe ulikuwa unampa malaika bila wewe kujua.
Yes. Amina. Amen.
Sema nafunguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nataka nikufundishe mbinu, mtakuja kuona baadaye ninachokisema. Kwa hiyo kwa kawaida shetani anatumia roho za wanadamu. Roho za wanadamu. Moja, anakutumia ukiwa hai, na namba mbili anakutumia ukisha kufa katika dhambi. Kwa hiyo anafanya kazi kwa aina mbili.
Amen.
Shetani huwa anatumia mtu akiwa hai, anakutumia.
Amen.
Ndio unasikia kuna mizimu.
Amina.
Ndio unaona watu wanaenda kwenye miti mikubwa, kwa wale ambao walikuwa ni watu maarufu kwa kufanya ushetani, wanaenda kwenye makaburi kwenda kuomba.
Amen.
Kimsingi sio wanaomba yule mtu, ni kwamba yule mtu alifanyika kuwa kigoda,
Amen.
kuwa kigoda cha kufanyia nini? Cha shetani kufanya nini? Kufanyia kazi.
Amina.
Kwa hiyo kinachofanyika pale, wewe unapoenda kuomba pale, sio unamuomba yule aliyekufa, unaomba shetani ukidhani hapo ndio kuna, ndio unaona mizimu hii, watu wanadhani ni mizimu, ni shetani anatumia roho ya yule mtu aliyekufa.
Amina.
Na watu wengi ndicho kinachotutesa
Kabisa.
Afrika. Asilimia kubwa tunateswa na hivyo vitu, na sio Afrika tu, hata wazungu.
Amina.
Una habari kwamba wazungu wanaabudu mizimu sana kuliko hata Afrika?
Kabisa kabisa.
Yani ni hivi, wewe ukienda kwa wazungu makaburini, watu wanaenda kufanya ibada, wanakaa kwenye kaburi juu, wanaweka na wali, wanakula, wanasema tunakula na ndugu zetu waliokufa.
Amen.
Wazungu hao nao waona wana mizimu ya kufa mtu. Mtu alishakufa, ile ni mifupa, anarudije mle wali naye pale? Wanaweka sufuria hapo, wanaweka kila kitu, wanaweka hapo, wanaanza kusema ndugu yetu wewe uliyekufa, na sisi leo tushiriki pamoja kula na wewe. Sasa kuna wanadamu wanaojifahamu na wale wasiojijua kama wanatumiwa na shetani.
Amina.
Kumbuka kuna wanaojijua kwamba mimi kweli mimi na mashetani, anajua, na kuna mwingine ajui.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa shetani hawezi kumpata mtu tu ili mradi anampata kwamba anamfuatafuata. Shetani huwa ana tabia ya kukutengenezea mitego umkaribishe mwenyewe.
Amina.
Anaweza akaleta magonjwa, alafu wewe mwenyewe ujikute umejipeleka kwake kwamba nimeona nimehangaika, nimeona hospitalini huku sioni, wacha niende wanisaidie wataalamu.
Yes.
Tayari umejiweka huko.
Amina. Kabisa.
Nimeona uchumi umekuwa mgumu, nasikia ukienda huko kupiga kadawa kale wateja watakuja wengi dukani. Unajipeleka pale kwa sababu ya tamaa zako, anakuvaa.
Amen.
Umeona?
Yes.
Unajua mwanadamu ana utashi. Mwanadamu ndani yake kuna nini? Kuna utashi.
Amen.
Sio kama mnyama, sio kama Kama ng'ombe. Mwanadamu ndani yake amewekewa utashi. Utashi ni maamuzi, anaweza kuamua kuwa mdhambi ama kuwa mtakatifu, wala haina uhusiano kabisa na Mungu. Ndio maana tunaitwa sisi tu mfano wa Mungu, yani tuna utashi wetu, maamuzi yetu,
Amina.
tunaweza kuamua.
Amina.
Ndio maana atahukumiwa. Ng'ombe hausikii kwamba atahukumiwa kwa sababu hawana utashi, kwamba unajua atahukumiwa, hawana utashi wale.
Amina.
Sisi tumewekewa utashi, tunaweza kuamua kwamba tumtaki Mungu, tunaweza kuamua kwamba tunamtaka Mungu.
Yes. Amina.
Ndio hapo tutaona sasa namna ya kufanikiwa kwetu hapo. Amen.
Amen.
Sasa huwa anatumia mitego mitego fulani fulani ili awakamate watu. Akisha wakamata akawaingiza kwenye mikono yake, anaanza kujifunua.
Amen.
Anaanza kujifunua sasa, anakutengeneza ili ufanane na yeye sasa.
Amina.
Kama ni pesa, unapata pesa zinakuwa nyingi, unawaka tamaa, ile udhihirisho wa ibilisi unaanza kuonekana kupitia zile pesa ulizonazo.
Amen.
Ndio utaona watu wanafanya mabaya kupitia pesa walizopata.
Amen.
Kumbe ukipata pesa ya ibilisi utamtumikia ibilisi, unataka utaki.
Amina. Amina.
Ndio maana mtu unaona anaweza akapata mtu pesa akaja kanisani akaokoka. Kipimo cha kwanza cha mtu ambaye amepata pesa za Mungu, hawezi kuacha kumtolea Mungu, kwa sababu anajua hii pesa aliyenipa ni nani?
Amina.
Ni Mungu.
Mungu.
Mtu akipata pesa na ana wasiwasi au anahisi kwamba alizipata upande wa pili, hata zikipatikana zikiongezeka sana, amekuja kanisani, wanaanza kuinua kiburi, anaanza kuacha kutoa, anataka yeye ndiye aabudiwe, msipompa kiti cha mbele, msipomtajataja, akileta mawazo yake msipoyasikiliza, hata kama ya kipumbapumbavu, anataka uyasikilize ya kwake.
Yes. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Mmoja ananifuata ananiambia, nataka nimwache mke wangu mchungaji, nimemfungisha ndoa mimi, unaniambia hivi wewe una akili au upumbavu? Yaani mimi ndio nimekufungisha ndoa, anakuja uniambia eti nimwache mke wangu.
Amina.
Kamwangalia, kagundua huyu ni oppress. Yaani hata kama umekuja umefunga, hata kama ulikuja umefunga ndoa ya Kiislamu,
Amina.
ni ndoa ni ndoa. Sio kwamba tunaivunja tengeneza Kristo.
Kabisa.
Tunabariki hivyo hivyo, ndoa ni ndoa. Sasa uje useme sijui nini, tunakuandikia na kacheti kabisa.
Amina. Amen.
Sasa alivyoniambia nikamwambia, huu ujinga mimi sifanyagi mimi. Tena usinizoee. Nilitumia lugha kali sana, usinizoee mimi.
Amina.
Mimi nimeapa kufungisha watu ndoa, sifungui ndoa. Huo ujinga hamna.
Amina.
Hapo ndio tunataka. Unajua kipimo cha mwisho ni pesa. Watu hujaribiwa kwenye pesa.
Amen.
Unaona sasa? Kwa hiyo mtu anapokufa anaenda wapi? Kwa mfano, umekufa katika, labda umekufa katika Kristo au katika dhambi. Biblia imesema wazi, tunamuona tajiri hakutajwa jina na Lazaro. Uliwahi kusikia?
Amina.
Lazaro maskini alikuwa anakula makombo ya tajiri yake, ana madoda mtibishi, ana hela yule jamaa,
Amen. Amina.
ni mgonjwa, ana matatizo, jamaa ajali. Alipoanza kunuka akaanza kumtenga kabisa mbali, wanapeka chakula kama mbwa kule. Biblia inasema mwisho wa siku maskini akafa
Amen.
moja kwa moja kifuani mwa Ibrahimu. Siku na siku tajiri naye akafa. Biblia inasema moja kwa moja wapi? Kuzimu.
Amina.
Sasa akiwa kuzimu, unajua alikuwa anatoa story Yesu. Akiwa kuzimu akamuona Lazaro yuko juu. Hapa katikati kuna shimo refu, hakuna mtu kutoka huku kwenda kule wala kule kuja huku. Akamuona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu anafarijiwa. Akamwambia sasa, anatumia ile ubosi. Yaani watu wamekufa sasa anatumia ile ubosi. Lazaro, niletee maji ya kunywa angalau hata kwa ncha ya fimbo. Lazaro amekaa tu kifuani ameshangaa. Jamaa anatoa amri. Ibrahimu akamwambia, sikiliza ndugu yangu, yaani kutoka hapo kuja huko haiwezekani.
Amen.
Jamani nisaidie sasa, kabadilisha, nisaidie angalau achovye kidogo kwa ncha kidogo ya nini, aniburudishe ulimi wangu. Sema haiwezekani. Sasa nakujaje? Hebu angalia hapo jinsi ulivyoona shimo kubwa sana. Akajitetea pale, akaongea vitu vingi sana. Ibrahim akamwambia, ulipokuwa duniani starehe zako ulizipata wapi? Duniani. Burudani yote ulipata ukiwa wapi? Duniani. Imetoka hiyo. Hebu mtume Lazaro aende huko duniani awafundishe na kuambia ndugu zangu wasifanye maovu niliyoyafanya kama mimi.
Amen.
Ibrahimu akamwambia umechelewa, hakuna anayerudi huko tena.
Amen. Amina.
Kama watamsikia nani? Musa na Eliya walioko wapi? Duniani, nao watakuwa kama wewe.
Amina.
Yesu alitoa ufunguo moja kwa moja. Watumishi tuna nafasi kubwa sana ya kuwafanya watu kwenda wapi? Mbinguni au kwenda motoni.
Amen.
Pamoja na yote mnataka kuwa na maisha mazuri, lakini cha kwanza lazima ujue uzima wako wa milele.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni kijana unataka maisha mazuri, ndio. Na maisha mazuri unayoyataka yanatengenezwa na tabia yako nzuri na maisha yako mazuri unayoishi duniani.
Amina.
Ukiwa ni mtu wa watu, unajali watu, unapenda watu, wala hutahangaika na maisha.
Yes.
Watu wenyewe ndio watakupandisha chati. Tatizo sisi wenyewe ndio tunazuia tabia zetu mbaya, mienendo yetu mibaya, namna tunavyoishi ndio inayozuia tusifike huko tunakotakiwa kwenda kwenye maisha yetu.
Amina. Yes. Amina. Amen.
Mabadiliko yanawezekana ukimjua Mungu vizuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtu akifa kama yuko kwenye dhambi, hakuna nini ile wanaita toharani, haipo.
Kabisa.
Haipo.
Amen.
Yesu, mtu akifa akiwa katika Bwana, Biblia inasema anaenda paradiso.
Amen.
Wazungu wanaita paradise.
Amina.
Paradiso. Paradiso ni sehemu ya mangojeo. Sio sehemu ya kwamba ndio umefika kabisa mbinguni. Ni ngojeo.
Amina.
Kaa hapo, unaishi nini, mambo yanaenda vizuri. Unajua huu mwili huu ni wa duniani. Kuna mwili wa nini? Kuna mwili wa mbinguni.
Amina.
Angalia kwa mfano, mwizi msalabani. Sijui kama unajifunzaga kitu pale.
Amina.
Yaani jamani, walikuwa watu wangapi? Watatu. Kuna Yesu katikati, kuna jambazi huku na jambazi huku.
Amen.
Jamani, lile jambazi likaa, si ujiokoe sasa. Ulikuwa unaponya wengine, jiokoe msalabani. Huyu akiwa pale akasema, Bwana, wewe acha Bwana, kuna nini kumsema Bwana? Sisi tumewekwa hapa kwa sisi, yani tuko hapa kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe. Mimi kweli ni mdhambi, mimi nimejambazi kabisa.
Amin.
Ila Bwana Yesu, usinisahau kwenye ufalme wako utakapofika huko. Akamwambia, sikiliza, hivyo tu kunikiri kwamba ni Bwana, siku ya leo tutakuwa pamoja paradiso. Angalia hii jambo hilo.
Amen. Yes.
Yaani ya kukiri dhambi ghafla tu, sekunde jamaa akatoka kwenye moto na kukaa sehemu nyingine.
Amin.
Unajua tunafundishwa vitu, ukifikiria unaweza ukashangaa sana. Una habari kuna watu wanakuvuta bangi, wanaua watu, lakini siku ya mwisho watajikuta wako mbinguni.
Amen.
Alafu huko hapo unapiga mapambio, unafanya vitu zambi zambi. Alafu unakufa ndi, unapita tu hapo unagonga na baiskeli au pikipiki chini. Kumbe unazini na unakuja kanisani motoni. Mwangalie jirani yako.
Amina.
Mwanangu vipi? Hapo vipi?
Amina.
Au unajua nitaomba rehema. Hujaomba rehema ndi kitu motoni. Unajua kuna vitu tunafanya tunadhani tuko salama. Wapendwa, yaani kama Mungu angetufunua hivi vifua vyetu hivi alafu tukaangalia yaliyomo humo ndani, unaweza ukaacha hata kusali. Sema, ha! Na huyu.
Amen.
Sikiliza, shetani yuko kazini mpendwa.
Amen.
Yuko kazini. Kama aliweza kupambana na mchungaji, wewe nani?
Amina.
Wewe nani? Yaani ni hivi, nikikupa nina visa kede kede kwa muda ambao nimefikisha na huduma niliyofanya. Kuna watu ambao nimekutana nao wachungaji kabisa, mtu anakuambia mchungaji niombee, unamwambia niombee nini? Kwa hili ulikuwa umekuwa kuaje hili kwa mfano? Anakuambia mchungaji, yani wewe hujui tu. Nimevamiwa. Umevamiwa saa ngapi? Mbona hatujaona una kovu, hatujasikia mayowe?
Amina.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema mashetani, sema mashetani yanayonitafuta tafuta, leo ni mwisho yake.
Haleluya. Mashetani yanayonitafuta tafuta. Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho wake.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho wake.
Leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la mashetani yote.
Mashetani yanayozuia uchumi wangu, leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Mashetani yaliyopanda magonjwa ndani ya mwili wangu, leo ni mwisho.
Mashetani magugu ndani. Leo ni mwisho.
Hayo mashetani yanayonifuatilia, yanayofuatilia mienendo yangu, nayakataa, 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 nayakataa.
Hayo mashetani yanayonifuatilia, fuatilia mienendo yangu. Kataa. Kataa. Kataa.
Moto unaanza kuwaka.
Amen.
Ukianza kusema shetani sikutaki,
Yes.
wanaanza kulalamika, mashetani yako wapi? Wako humu hivi. Mashetani yako wapi sasa? Mbona siyaoni?
Amina.
Unataka kuyaona? Mtu mmoja alifunga na kuomba kuona mashetani Mwanza. Kule Mwanza Kilimahewa kuna sehemu moja kuna kasoko. Mama mmoja akaja kanisani. Fire, alikuwa Mroma. Fire, fire, pepo toka. Anaona watu wanalipuka, unafanyaje? Akasema nataka hao jamaa hao wanaofanyaga maombi wanasema wanafukuza majini na nini, nataka niyaone, au wanaongeaga uongo tu, kuna nani watu. Akafunga na kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hajara. Ana mashetani lazima niyaone, niyaone. Basi akachukua kikapu chake, anaenda sehemu moja inaitwa kwa Msuka kule Kilimahewa.
Amen.
Katembea, akaenda akaenda akaenda. Alipofika pale sokoni, akawa anaona kuna mama mmoja amevaa ushungi, amevaa nani ile hijabu, mnaita sijui hijabu, naita hijabu ile, alafu nani pota amefunika kichwa, Baibui amemtangulia.
Baibui. Amen.
Sasa kila yule mama ana kikapu, kila akienda akampa hela, akichukua vitu akampa hela yule mhudumu. Yule mhudumu akifungua pale ambako wanaweka pesa, wengine wanaweka chini ya meza, wengine kila akifungua hivi yule mama aone yule jamaa, yule mama akawa anaingiza mkono mle, akiweka 2,000 yule mama anatoa kama shilingi 20,000 anaweka kwenye pochi yake, anaenda ananunua vitu vidogo vidogo karibu mama. Sasa yule mama ni kama watu haufahamu, akawa anamfuatilia anamfuatilia anamfuatilia. Yule mama akakusanya pesa za kutosha na mizigo akaondoka. Alipoondoka yule mama sasa, kumbe ilikuwa ni jini, akahisi yule likahisi kwamba kuna mtu ananifuatilia. Alipogeuka hivi akakuta kumbe sio jini moja, ni wamama kama sita, lakini sura zake ni kama unavyoona Waarabu. Alivyoangalia hivi chini hivi miguu ni kwato.
Amina.
Akaanguka akazimia. Maombi akajibiwa.
Amen.
Akajibiwa maombi. Sasa alikuwa anataka kuona.
Amina.
Kumbe huwa tunaibiwaga na yaani unamuona ni sura ni mtu, kumbe chini ni nini? Ni kwato.
Amina.
Akaanguka akazimia. Sasa akawa anatoa story akasema kwa Msuka alimaliza mwaka mzima anatuma watu waende. Anasema kumbe ni mashetani ndio yanakuja kununua sokoni.
Amina.
Maombi. Yaani baada ya kuomba muone Yesu. Unajua Mungu saa nyingine haruhusu mambo mengine yafanyike kwa sababu ya uchanga.
Amina. Kabisa.
Ya uchanga.
Amen.
Sema napona.
Napona.
Sema mapepo yote ya angani, ya ardhini, ya nchi kavu, ya baharini, kuanzia leo nayatiisha, yasikie sauti yangu, yaachie njia yangu, yaachie biashara zangu, yaachie kazi yangu, yaachie masomo ya watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo yote ya angani, ya ardhini, ya nchi kavu, ya baharini, kuanzia leo nayatiisha, yasikie sauti yangu, yaachie njia yangu, yaachie biashara zangu, yaachie kazi zangu, yaachie masomo ya watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema ng'oka.
Ng'oka!
Sema ng'oka.
Ng'oka!
Sema ng'oka.
Ng'oka!
Sema ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Amen.
Amen.
Kama mapepo huwa yanakuvamia, kuna mapepo ambayo yana tabia yanavamia mtu alafu yanaondoka.
Amen.
Ndio maana watu wengine unaweza ukamwombea yuko fit, yani ukimwekea mikono ana nini, ana pepo, ila akitoka tu kanisani ama kwa mchungaji anamvaa. Zile pepo zinaitwa routine spirit, zinafuatilia nyendo za kazi kai na wewe, ila wewe zinafuatilia. Ukitaka kufanikiwa zinaenda kule zinazuia, alafu zina.
Amen.
Ndio maana huwa anafundisha nasema hivi, shetani ambaye huwa pengine ananitumia mimi ama anaharibu maisha yangu mimi, akai kwangu.
Amen.
Anakuwa anaitwa routine spirit, anaitwa routine spirit. Ile pepo linakuwa na, yani kama unavyoona mlinzi, wewe ukiwa unaenda linakwenda, unapanga mipango, unasikiliza. Sasa likitaka kuharibu maisha yako, kwa mfano umepata mchumba ni binti, linaenda kwa yule mchumba, umeongea maliza, linaenda kwa yule mchumba, linamuingia.
Amen.
Likishamuingia unashangaa rafiki yako ndiye ametengeneza urafiki naye na umeshazini tayari.
Amen.
Yaani huyu mwanaume simtaki kabisa, kumbe ni pepo la kwako mwenyewe.
Amina.
Nini linaitwa routine spirit, pengine ni kizazi hadi kizazi.
Amen.
Kumbe hilo pepo na bibi yake alikuwa nalo na mama yake alikuwa nalo, na wewe limekuvaa.
Nalo.
Na mama yake alifanywa hivyo hivyo, na bibi yake alifanywa, alisalitiwa na rafiki yake.
Hivyo. Amen.
Ndio kuna matatizo yanayojificha ambayo huwezi kujua wewe.
Amina.
Usipopata mtu mwenye ufunuo unaweza ukatabika na maisha, hata umaskini uko hivyo hivyo.
Kabisa.
Yaani unapatana na mtu, mnapanga mipango mizuri kabisa, anakuahidi kesho yako kimwendea imebadilika.
Amina.
Unaahidiwa kazi mpaka mnasaini mkataba, mnafika kesho nakwambia mkataba nimevunja.
Amina.
Unauliza ni nini kimetokea? Kumbe na baba yako alifanywaga hivyo, na babu yako alifanywaga hivyo. Ni pepo linasafiri.
Amin. Amen.
Hayo ndio tunatakiwa kushughulika nayo.
Amina.
Hayo leo tunashughulika nayo, na kesho tutashughulika nayo mpaka ufunguke, mpaka uwekwe huru, mpaka utembee kifua mbele.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amina.
Matatizo ya shangazi yako hayatakupata.
Amina.
Matatizo ya bibi yako hayatakupata.
Yes. Amina.
Matatizo ya babu yako sio yako. Matatizo ya baba yako sio yako.
Amina.
Matatizo ya baba yako ni ya baba yako.
Yes. Amina.
Kuanzia leo mimi ni chapa ya Yesu Kristo. Hayo matatizo niachie.
Amen. Amen.
Hiyo ndio injili inayoifahamu.
Amina.
Unaokoka afu unakuwa na matatizo kama baba yako. Unaokoka unakuwa na matatizo kama ya ukoo wenu. Hapana.
Amina.
Ukiokoka unakuwa mtu mwingine, unakuwa kiumbe kipya, unazaliwa upya, unakuwa tajiri, unakuwa mtu maarufu, unakuwa mtu mwenye kiwango.
Amina. Amen. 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 Amen.
Hata mavazi yako yanagombaniwa, hata sura yako unatamani watu wakawa wanaiona kama ya Yesu.
Amen. Yes.
Huyo ndio Yesu unayemfahamu.
Amina. Yes.
Unakaa mguu pande, sijui nitaachika kama mama mkwe, sijui nitaoa wanawake 7 kama baba.
Amina.
Huyo ni shetani wa nyumbani kwenu.
Kabisa.
Sema nakataa.
Kataa.
Sema nakataa, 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 nakataa.
Nakataa, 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 nakataa.
Kwani vitu vinavyotesa watu ni nini? Si ndio nani anasema? Ni mashetani yanakaa yanazunguka kwenye familia yenu, yanazunguka kwenye kazi zenu.
Amen. Amin.
Nini?
Kabisa.
Tunaishi na tunatembea kwenye matatizo ya baba zetu.
Amina.
Kumbuka Ibilisi ni mjanja sana, na ndiyo maana ukifuatilia hata Ibrahimu asingekutana na Mungu angetembea kwenye matatizo ya Mungu. Anamwambia Ibrahim, kwanza alimwambia baba yake, toka katika nchi yako na jamaa zako nipate kukubariki. Kwa nini alikuwa anamwambia toke?
Amina.
Kuna mapepo ya familia, kuna mashetani ya familia.
Yes.
Usipokutana na Mungu yatakutesa.
Kabisa.
Yatakutesa. Tunahitaji kukutana na Mungu.
Amina.
Unaweza ukashangaa mko watoto 6 ndani ya familia, mabinti 6 na hakuna anayeolewa hata mmoja. Ukiangalia nyuma na shangazi zenu hawajaolewa. Na kama wameolewa wamezaa na wengine wameachika.
Amina. Amina.
Wewe unaweza kusema unajua kwetu ndivyo tulivyo. Sio ndivyo mlivyo.
Yes.
Hilo ni pepo la familia, lazima ulikatae.
Kabisa. Amina.
Unasalia nyumbani unafurahi. Kila mtu na mtu wake, waimbaji wanaimba kila mtu na mtu wake.
Amina.
Kila mtu na mtu, unasikia sasa nakwambia mbona hauna? Kila mtu na mtu.
Amina.
Huwezi ukamilisha mtu wako, kila mtu na unakata kona. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nakataa, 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 nakataa.
Nakataa, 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 nakataa.
Mimi sio kama wao.
Mimi sio kama wao.
Mimi sio kama wale.
Mimi sio kama wale.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Huyo ndio Yesu nayemfahamu. Ndio maana Yesu hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanaume.
Amina. Kabisa.
Akasema atazaliwa mtu mwanaume, atatoka kwenye uzao wa Ibrahimu kupitia Bikira Mariamu.
Amen.
Na ndio maana hata Waislamu wanamuita Isa bin Mariam.
Amen. Amina.
Hana baba.
Amen.
Joseph ni baba mlezi, baba ni Mungu wa mbinguni. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatakiwa upate vitu vya Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Biashara yako itagaini kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Kazi yako itapata kibali kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Hiyo ndio naifahamu.
Yes.
Hamna kitu kingine.
Amina.
Yote wataongea, lakini tunarudi pale pale, uweza wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Watu mashuhuri, namalizia, watu mashuhuri walioshinda vita walioandika kwenye Biblia.
Yes.
Hata ukimwangalia Daudi, anamwambia Goliati, Nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amina.
Nitakupiga kwa uweza wa Mungu aliye juu, kwa uweza wa Roho.
Amen.
Hakumpiga kwa sababu ya nguvu za mikono yake, ni kwa uweza.
Yes. Amina.
Iko nguvu inayofanya watu wafanikiwe.
Kabisa.
Iko nguvu inayofanya watu wakae kwenye ndoa.
Amina.
Iko nguvu inayofanya watu wamiliki fedha.
Amen.
Iko nguvu inayofanya watu wawe vichwa wala wasiwe mikia.
Yes. Amina.
Iko nguvu inayofanya watoto kuwa na ufahamu wa kutosha. Iko nguvu inayofanya kanisa ligeni liwe na nguvu.
Amina. Yes. Amina.
Iko nguvu.
Yes.
Nguvu za kawaida tu. Yaani utembee tu uwe na kanisa kubwa tu hivi hivi. Yaani wewe una pastor, una uwezo wa kushawishi hawa mama hao na baba kuwaleta ukaa nao kwa mwili wako huu na urefu wako huu na maneno yako machache haya. Nasema unajua mimi na upako sasa nifuateni.
Amina.
Wewe unajidanganya mwenyewe.
Kabisa.
Sio rahisi kumfanya mtu akufate kama sio uweza wa Mungu.
Amina. Amina.
Tengeneza na kipindi, wewe nani? Wewe nani?
Amina.
Wewe nani? Sio rahisi.
Kabisa.
Iko nguvu.
Yes.
Nataka niwaambukize nguvu ya kufanya mambo makubwa.
Amina.
Unatoka hapo unaenda Dar es Salaam na begi lenye nguo moja.
Yes.
Baada ya miaka 10 unakuwa kinara katika ule mkoa.
Amina.
Unatoka hapo unaenda kufanya biashara kule wapi? Kule Chamwino pale. Baada ya muda wanashangaa umejenga majengo 6 pale. Wenyeji wanabaki wanashangaa.
Amina.
Nini kimetokea?
Amen.
Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Iko nguvu ya kufanya kuwa kichwa.
Amen.
Iko nguvu ya kuvutia wateja kwenye biashara.
Amina.
Iko nguvu ya kukuletea watu.
Amina.
Utajiri ni watu. Mungu anakuletea watu wa kukuletea pesa, anakuletea, hakuletei watu wa kawaida kawaida.
Yes.
Unashangaa unafungua biashara unaletewa watu wa kununua mizigo ya mamilioni.
Amina. Amina.
Una pesa nakwambia nitakupa pesa ukanunue mzigo utaniletea.
Yes.
Unajiuliza.
Amen.
Baba ninakuinua kwa kuwa umwema Baba. Nina ayaya. Mwema Baba, umwema tele. La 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 la. Oro la la le la. Lika la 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 le. Riba sayandara bukosha. Riba sandarabaya. Ora sondo. Umema. Umema. Amen. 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 Inua mkono wako. Na ikiwezekana unaweza kusonga mbele, nikuwekee mikono kilioende nyumbani. Unahitaji kupata nguvu ya ziada. Nimesema kuna watu wanatakiwa wapate nguvu ya ziada ya kuwatoa hapo walipo, kuendea ile tumaini, kuendea yale mahitaji yao. Unaweza kusonga mbele. Ai. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nani kama wewe? Hallelujah.
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe,
Nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa.
Nani kama wewe?
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe.
Unasikia? Abudu kama hautaabudu tena. Toa sauti yako hiyo unayoifahamu nzuri ya kupendeza, alafu utaona nguvu ya Mungu inashuka kwako.
Oh, unastahili kuabudiwa. Unastahili we, unastahili we, unastahili we, unastahili we, unastahili we. Oh, ni nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama wewe? Hakuna kama wewe. Oh, unastahili Yesu, unastahili Yesu, aponyaye kama wewe. Ni nani kama wewe? Oh, unastahili wewe, unastahili wewe. Wewe ni Mungu peke yako, unastahili wewe. Wewe unastahili Yesu, Baba unastahili wewe. Ni nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Baba, hayupo kama wewe Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unastahili wewe, unastahili Yesu. Ni nani kama wewe? Oh, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Ni nani kama wewe? Oh, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Hakuna kama wewe.
Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, ng'oka na umwachie binti huyu.
Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Wewe ni Mungu unayeweza,